Ikumbuke kunako msimu 2019 2020 Simba Sports Club wameonekana kujipanga sana, haswa mapema kabisa hata kwenye maandalizi ya ligi kuu ya Tanzania bara ambako elekea kule Afrika ya Kusini. Lakini licha ya hilo pia mapema zaidi ilitazamwa kuweza kuona kuhusiana na usajili uliofanyika ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ikiwemo wachezaji mbalimbali walioweza kusajiliwa kunako msimu huu 2019 2020, wakionekana kujipanga zaidi katika kuhakikisha wanaelekea kunako michezo hiyo mbalimbali ambayo inachezwa kunako ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kwa kutazama pia tangu ligi imeweza kuanza, umeona namna ambavyo maandalizi yalikuwa mazuri, lakini pia namna wachezaji waliosajiliwa walikuwa sahihi kwa kila nafasi kutokana na umuhimu wao uliokuwa ukihitajika kutokana na michezo waliweza kushinda, kwa maana kwamba JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Biashara United, wote hao tayari wameshakwisha kufungwa na Simba Sports Club ambao kwa sasa tayari ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wanajikusanyia pointi 12, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini michezo ya kanda ya Ziwa ndio waliovunja rekodi kabisa kutokufungwa hata goli moja, kwa maana kwamba mbele ya Kagera Sugar walishinda goli 3-0, mbele ya Biashara United wanashinda goli 2-0. Na Oktoba ratiba nishakwisha kukutajia kwenye stori zetu zilizopita, nikwambie kwamba tarehe 23 itakuwa ni dhidi ya Azam kunako dimba la Uhuru. Baada ya hapo itafuata mchezo dhidi ya Singida kunako dimba la Namfua, atawafuata Singida, na baada ya hapo itakuwa ni Mwadui atafunga ratiba ya mwezi Oktoba. Lakini kwenye listi hiyo pia ninayo listi ya wachezaji ambao walisajiliwa kwa kitita kirefu kunako msimu 2019 2020 ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia right yao nini ambacho kilifanyika, na hizi ndo gharama za baadhi ya wachezaji wa Simba waliosajiliwa msimu 2019 2020. Naamini unao mtazamo mkubwa sana baada ya listi hii kuweza kuandika, basi utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuchangia kuhusiana na wachezaji hao walivyoweza kusajiliwa kutokea ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji Ibrahim Ajib Migomba ambaye alitokea kunako klabu ya Young Africans akisajiliwa na Simba msimu wa 2019 2020 na tayari ameshakwisha kuonyesha cheche zake kunako michezo mbalimbali ambako alipata nafasi ya kwanza kunako mchezo dhidi ya Kagera Sugar, baada ya hapo mchezo pia dhidi ya Biashara United, na mchezo huo pia wa Kagera Sugar alifanikiwa kutoa pande moja la goli, inazungumzia assist aliyomwekea Miraji Athumani ambako alifunga kunako mchezo huo goli moja na kutimiza magoli matatu. Lakini pia Ibrahim Ajib amesajiliwa kwa milioni 80 akitokea Young Africans. Lakini mwingine ni Deo Kanda ambaye ametokea kule TPD Mazembe Englebert ya DR Congo, ambako ni timu iliyofanikiwa kumuondoa Simba kuna hatua ya robo finali, mchezo wa pili uliochezwa kule Congo, ambako Deo Kanda amesajiliwa kwa milioni 100 za Kitanzania. Lakini mchezaji mwingine ni Kennedy Juma ambaye amesajiliwa kwa kitita cha milioni 30. Lakini pia mwingine mwenye kiwango hicho hicho ni mchezaji Miraji Athumani aliyesajiliwa kwa milioni 20 akitokea Lipuli ya kule Iringa, ambako ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba, ambako mpaka sasa tayari ameshachangia sehemu ya klabu hiyo kupata matokeo, akitoa assist 2, akifunga magoli matatu mpaka sasa, akiibuka mchezaji bora Septemba, na mpaka sasa Miraji Athumani amekuwa ameonyesha uwezo mkubwa. Lakini Taira Santos da Silva, Wilka da Silva na Gerson Fraga ambaye ilikuwa ni birthday yake, wote kwa ujumla ni milioni 70 wameweza kusajiliwa nazo kuja ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mwingine ni aliyekuwa goalkeeper wa zamani wa Young Africans, namzungumzia Beno Kakolanya Mtanzania, mchezaji wa kizawa kabisa ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club akitokea Young Africans akiwa mchezaji huru baada ya kuweza kuvunja mkataba naye, na amesajiliwa kwa kitita cha milioni 50 akitokea kunako klabu hiyo Young Africans. Lakini msimu huu wa 2019 2020 imekuwa ni msimu mzuri sana kwa baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kutokea ndani ya nchi, lakini nje ya nchi pia, kwa sababu ya nafasi ambazo wamekuwa wakizifanyia kazi vizuri kutokana na uwezo wao mkubwa kuisaidia klabu ya Simba kuweza kusonga mbele kunako michezo mbalimbali, ikiwa mpaka sasa michezo minne tayari Simba Sports Club nyama kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam chini ya uwekezaji wa mkurugenzi wa makampuni ya Malt na mengine mbalimbali, pia na mwekezaji ndani ya klabu ya Simba namzungumzia Mohamed Dewji, ambako kumekuwa na uwezo mkubwa sana na sasa pia kuna mipango mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea, ikiwa ni pamoja na kiwanja cha kule Bunju kikiwa tayari kinaelekea ukingoni, wakitaja kwamba mwezi huu Oktoba huenda klabu hiyo ikaanza mazoezi rasmi na mipango yao kunako uwanja huo wa kule Bunju Complex, ikiwa ni mikakati ya uongozi lakini pia chini ya mwekezaji Mo Dewji. Lakini kubwa zaidi kwenye hili tukitazamia pia kuona ni kwa namna gani ambako klabu hii itapunguza gharama kubwa ambazo zimeonekana zikiwa zinatumika Kukodisha viwanja vya Boko Veterans, lakini pia Gymkhana katika kuhakikisha wanafanya mazoezi kunako viwanja hivyo mbali mbali, ikiwa ni mikakati ya CEO mpya anazungumzia Masingiza kutokea Afrika ya Kusini, lakini pia ikiingia ndani ya mikakati mpya ya bodi ya wakurugenzi ambayo iko ndani ya klabu ya Simba. Mimi ni Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu kuweza kujuzana taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile.